Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na winga nyota raia wa Ghana anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Ifahamike Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kusimamishwa ndani ya kikosi cha Simba kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba alikuwa na matatizo ya kifamilia, na uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukaweza kumwandikia barua Bernard Morrison kumsimamisha, na ndipo mchezaji huyo alipoamua kutimka nchini Tanzania na kurejea nchini kwao Ghana, ambapo tuweza kumshuhudia Morrison alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walianza kuagwa rasmi kunako kikosi cha Simba Sports Club. Sasa siku ya leo ni kwamba Bernard Morrison ameweza kuthibitisha kwamba anarudi katika nchi ya Tanzania na siku ya Alhamis ataweza kuwasili kunako katika viunga vile vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukiwa ni uwanja wa kimataifa wa kupokea ndege. Kwa upande mwingine, taarifa zinadai kwamba uongozi wa Simba pamoja na Bernard Morrison mkataba wake unamalizika tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, na uongozi wa Simba umepanga kuto kumpa tena Bernard Morrison mkataba mwingine kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ana mambo mengi akiwa nje ya uwanja. Kwa hiyo uongozi wa Simba kwa namna hiyo kwamba umeweza kumpa mkono wa kwaheri. Sasa mara baada ya Simba kumpa mkono wa kwaheri, klabu ya soka ya Yanga, timu ya soka Yanga ndiyo ambayo imeweza kumsajili mchezaji Bernard Morrison kwa pendekezo la kocha Mohamed Nasreddine Nabi, akidai kwamba Bernard Morrison ukiacha vibweka vyake nje ya uwanja, basi ndani ya uwanja ni mchezaji ambaye anaweza kukupa matokeo mazuri. Sasa kwa upande mwingine, hii inathibitisha kwamba ujio wa Bernard Morrison katika nchi ya Tanzania ni kwamba anakuja kukamilisha usajili wake na klabu ya soka Yanga ambayo inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bernard Morrison ameweza kuposti ujumbe mzito, kwa sababu kwa upande mwingine ndani ya kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji wanaaga, kama tumeweza kumshuhudia Rally Bwalya, Pascal Wawa, wote wameweza kuaga kwa heshima kubwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Bernard Morrison anaomba Simba nayo pia imuage kwa heshima kama jinsi ambavyo wachezaji wengine walivyoweza kuagwa kunako kikosi cha Simba. Bernard Morrison ameweza kuposti picha ikimwonyesha akiwa angani juu ya ndege na tayari ameanza safari ya kuja katika nchi ya Tanzania na siku ya Alhamis ataweza kuwasili. Sasa mara baada ya kuposti picha hiyo kwa chini, Morrison akaambatanisha na ujumbe huu hapa kwa lugha ya Kiswahili. Bernard Morrison kaandika hivi: mara nyingi tunakatishwa tamaa na wale tunaowapenda na kuwaamini. Hapa akimaanisha kwamba Bernard Morrison kwa sasa klabu ya soka ya Simba inamkatisha tamaa kwa sababu yeye ni miongoni mwa timu ambayo anaipenda sana. Morrison akaendelea kuandika hivi: lakini wacha nifanye hadithi yangu kuwa fupi na rahisi. Nahitaji vipande 100 vya jezi za Simba kutoka kwa mashabiki waaminifu ili zipewe marafiki na familia nchini Ghana. Bernard Morrison anamaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba haitoweza kumwaga, lakini anachohitaji ni kupata jezi 100 kutoka kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Morrison akaendelea kuandika hivi: na hizo jezi 100 atakazopewa atawapelekea watu wa Ghana, ikionyesha kwamba ni Simba inatawala kule nchini Ghana. Kwa hiyo zile jezi 100 zikiwa na namba yake namba 3, basi atakwenda kuwapa mashabiki wote waliopo nchini Ghana. Morrison akaendelea kuandika hivi: hii ni kutokana na nyinyi mashabiki kuniaga kwa sababu nitakatishwa tamaa ikiwa nitaendelea kusubiria kupata moja kutoka kwa klabu yangu. Hapa Morrison anamaanisha kwamba iwapo mashabiki watampa vipande 100 vya jezi, basi itaonyesha kwamba wanamjali, wanampenda, kwa sababu mpaka sasa hivi klabu yake ya Simba haijamuaga. Morrison akaandika hivi: tafadhali andika jina lako nyuma na namba 3, akimaanisha kwamba ukimpelekea hiyo jezi kwa nyuma andika jina lako kisha uandike namba 3. Alafu Morrison akaandika anyone interested can bring to me at Sea Breeze Mbezi Beach and call me, akimaanisha kwamba mtu yoyote atakayekuwa interest kumpelekea hiyo jezi basi kwa upande mwingine ampelekee maeneo ya Mbezi katika Mbezi Beach kule, na akifika kule ampigia simu hiyo, anasema kwamba akifika da, I will also love you although.
Akimaanisha kwamba bado ataendelea kuwapenda mashabiki wa Simba japokuwa uongozi kwa sasa umeweza kumpa mkono wa kwaheri. Hicho ndicho alichokiandika Morrison, anataka jezi 100 kutoka kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, na ameweza kuweka namba yake ya simu. Ukifika Mbezi pale utampigia na utamkabidhi jezi yako ikiwa nyuma ina jina lako pamoja na namba 3, na jezi hizo atazipeleka Ghana kwa ajili ya kwenda kushow love zikiwa ni jezi za Simba Sports Club. Huo ndio ujumbe wa Morrison akirejea nchini Tanzania, na yote akithibitisha kwamba anakuja kukamilisha usajili na kikosi cha Yanga Sports Club. Nenda eneo la comment kwa hiki alichokifanya Morrison, nini maoni yako, nini mtazamo wako, na je, Morrison alikuwa kweli na mapenzi na Simba? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.